Ahlan wa sahlan, ndugu mtazamaji, nakukaribisha kwenye kipindi chetu, ikiwa ni siku nyingine mpya na mapishi ni mapya. Na kukaribisha kipindi hewani ni Iftar na Chef Malia, tukiwa hapa jikoni. Na siko peke yangu, bali nishakwambia niko naye Chef Malia. Vipi? Asalamu alaikum.
Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, Ramadhan Mubarak.
Saumu makbul inshallah.
Karibu.
Watazamaji wapenzi, leo tunaenda kuandalia katlesi na viazi vya rojo. Je, ushaipika katlesi?
Nishapika. Acha niangalie kwako utofauti, kuna utofauti gani labda?
Mashallah. Basi nishambulie viazi ambaye tushazichemsha, alafu utaziponda na hii potato masha yetu. Yeah. Huku hapa niko na hii kima ambaye nimenunua ambaye ni nusu kilo. Kwa hivyo tutaponda hii kitunguu saumu, tangawizi na dania kidogo. Na chumvi kulainisha. Katlesi huwa tukipika nyumbani huwa yanukia. Yaani hata kama umetoka kazini ama shuleni, yaani utajua tu leo kupikwa katlesi nyumbani.
Na ni vile viungo tu.
Ni viungo.
Sasa nikimaliza hii naeka wapi? Hapa hapa tu ama hapa kwenye hili dish?
Liweka hapo hiyo maganda utaziweka kando. Kwa hivyo niko na hapa curry powder yetu, garam masala na pilipili manga.
Hizo ni baadhi ya viungo.
Ni lazima tusitie. Taweka pilipili manga kiasi, kijiko ndogo kabisa. Tutatia na sisi curry powder special, alafu na garam masala. Hivyo tu ndo tutaweka pamoja na hii kitunguu saumu na dania iliyotwanga namna hivyo. Waiona hapa
Naangalia.
Alafu tutakamulia na ndimu.
Ndimu yaonekana ni kiungo muhimu, maana vyakula hii Ramadhani yote naona ndimu haikosi.
Maana sasa kila ukila utakuwa wapunguza pia mafuta. Sasa nakamulia namna hivyo. Unajua katika hii kima yetu ya kutengenezea katlesi hatuweki maji.
Nitoke maji. Maji ya limao yatosha, maji ya ndimu ama limao.
Maji ya limao yatosha yenyewe, nyama iko na maji yake yenyewe. Ushaona? Kwa hivyo tena chumvi kidogo tu hapa katika hii mchanganyiko yetu ya nyama, alafu tutaibandika juu ya moto ndio tuweze kufanya nini? Kuizikausha.
Kabisa.
Sawa? Wacha niwashe moto yangu. Nyama yetu tumeipika mpaka ikakauka kabisa kama unavyoona hapa. Haina hata maji. Ni lazima ile maji yote ambayo iko kwenye nyama na ile ndimu iwe imekaukia vizuri hapo ndani. Kwa hivyo mimi nitakata dania, tutaongezea hapo pamoja, naongeza juu pamoja na kitunguu maji.
Yaongezwa ya juu.
Yeah. Alafu tutaikoroga hapo kwenye mchanganyiko wa kima. Kuna wengine hawataki dania lakini haina neno. Mimi napenda sababu ile harufu yake. Alafu chukua kitunguu maji yako
Kibichi haujapika nacho, wengine hupika nacho, sio?
Wengine hupika nacho. Kumbuka hii usiitoe, Itakufanyisha ulie.
Kwa nini?
Perfect. Weka kando. Hii iko kule. Perfect. Zamani zetu utaona mamangu ama shangazi akate kitunguu maji.
Ndio. Uelewi kwa nini?
Kwa nini kufiliwa na nani? Kisa na maana kitunguu maji imemliza.
Kitunguu. Kwa hivyo kumbe haufai kukata nini?
Usitoe kichwa chake.
Ala.
Hivyo tu basi, hii usitoe kichwa chake. Hakikisha pia kitunguu maji yako iwe ndogo kabisa. Manake sasa kama unatafuna katlesi alafu utafune kipande kikubwa kama hii, itakuwa si nzuri
Kitunguu itasikia. Itakuturisha.
kabisa. Kwa hivyo unaweza chukua ukaikoroga.
Perfecto.
Hii naweza kutoa hapa niweke kando.
Hii harufu inatokea hapa tu, mashallah.
Kwa kila kitu iko tayari. Sasa unaona viazi vingine vya nata na vingine vya miri, yani kwa unga kabisa. Kwa hivyo ukiona kama viazi zinanata, utachukua mafuta kidogo uweke mkononi, isinate wakati unazifanya duara.
Yasaidia nini hiyo?
Kwa hivyo sasa katlesi zetu ziko tayari. Kwa hivyo tuendelee na kufanya viazi vya rojo. Nishambulie hizi viazi huku mimi nikitayarisha kitunguu saumu. Huwa nyumbani zamani kama tukienda zetu baharini hivi, shona kule Mombasa.
Pirates.
Tuseme kama pirates. Yaani basi utaona nyumbani tuwafanya viazi vya rojo, tuwabeba na maboflo, shona, pamoja na kama mahindi ya kukaanga ama samaki ya kukaanga.
Kwa hivyo viazi vya rojo ni mojawapo ya vitu ambavyo mwajibebea kama kwenda picnic kule.
Kwa hivyo sasa kitunguu saumu yangu iko tayari. Tutamenya kitunguu tuikate na tomato zetu hapa mbili, tatosha. Pilipili mbichi kama kawaida. Watu wapenda pilipili.
Pilipili ni ladha. Kuna wengine hawapendi, lakini pilipili ni ladha.
Watu wapenda pilipili ya.
Siri ya pilipili ina ladha. Alafu pilipili pia ni dawa.
Kabisa.
Watu husema sijui ulcers nini, lakini pilipili
Lakini inajua mimi naona kwamba ukitumia kitu kwa wingi sana ina madhara yake. Kwa hivyo unatumia vitu kwa utaratibu kabisa,
Kwa utaratibu, kwa kiasi, sio sana.
isipite. Kwa hivyo tomato yangu hiyo, kitunguu maji yangu hiyo hapo.
Hivi viazi ukivitumia kwa hizo siku 30 zote za Ramadhani, kweli utakuwa na afya nzuri. Basi
Kitunguu maji yangu ona mpaka sasa, madada zangu, mamama zangu, sijatoa chozi.
Kwa sababu ya kitunguu huku kikata ile topping yake.
Kabisa. Kwa hivyo kitunguu iko tayari, tomato ziko tayari, kitunguu saumu iko tayari. Kwa hivyo tuko tayari na kupika viazi vyetu vya rojo kabisa.
Viazi vya rojo ni kitu gani ambacho huwa sana sana wakipenda hasa wakati wa kupika wewe?
Mimi kukata.
Kukata.
Nishajikata mara nyingi kama unavyoona hivi vidole vyangu.
Kwa hivyo ushazoea.
Hii naweza ipanua ika stretch vizuri. Hapa ni mwisho hii kidole.
Huwezi fanya hivi.
Siwezi kuipanua zaidi ya hapa. Hii yapanua vizuri. Hii pekee yake inakataa kwa sababu hapa kisu ilinikata.
Kwa nini?
Kwa hivyo nikashonwa, ndio mpaka leo mkono vidole vyangu viko hivyo.
Ala. Pole sana, pole. Lakini angalau ilikupa tajiriba pia wewe mwenyewe ukawa mshindi, ukavunja rekodi kwa kupika masaa 72.
Alhamdulillah. Ya 75.
Eh? 75.
75. Alhamdulillah. Unajua kama ukiweka kitu kwenye wazo lako ukaisema kila mara, ukaiombea pia, hakuna kitu na kuzuia isipokuwa mwenyewe.
Kwa hivyo ile siku ulijua wewe utashinda. Utaweza kwa sababu ushazoea.
Sikuzoea lakini nimejiamini.
Ulijiamini na kujiombea.
Yes. Na leo katika kuswali kwangu leo kumwomba Mwenyezi Mungu iwe ya kheri na kwako wewe. Ushaona? Jambo lolote unachokifanya uiombe pia.
Umtangulize Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mtazamaji, hilo pia ni funzo. Kila unalofanya wewe tanguliza Mwenyezi Mungu mbele.
Kwa hivyo niwashe jiko langu. Kwa hivyo hii sasa, hizi viazi ngoja nitakuonesha.
Okay, na hivi viazi tutafanyaje?
Utazikata, maana si ni viazi vya rojo. Utazikata, wacha tutoe kidogo hapa. Na hii hapa sababu ya ile udongo.
Udongo
Namna hivyo.
mara 4.
Mara 4.
Nione. 1.
Alafu kati kati kati. Vizuri.
Mashallah.
Kama hayo matayarisho ndo haya.
Naam.
Nikuachie wewe jamvi.
Kabisa. Kwa hapa tuko na viazi vya rojo kama unaziona.
Ndio.
Na tuna katlesi ambayo tumestayarisha na yale kababu ambayo tulikuwa ni mchanganyiko wa viazi vya kuvuruga na ile kima. Na hapa nao kama wewe ni shabiki wa kutafuna pilipili, Ndo hapo.
Ni hapo. Mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, umeona mwenyewe, haina haja nikwambie. Mambo ni haya, tungoja adhana. Kumbuka ni swaumu jamani. Unayo pia kusema, labda kumalizia kumwambia yule mtazamaji una funzo gani kumpa la leo?
Ningependa kuambia watazamaji kwamba sikutumia viazi nyingi. Kwa kutumia viazi kilo 1 tumeweza kuweka futari vya aina tatu. Kwa hivyo kila mmoja ukiwa uko nyumbani ujue vipi ya kubudget. Budget ni muhimu sana.
Kwa hiyo funzo la leo pia ni israfu.
Yes.
Watu wapunguze israfu.
Kabisa.
Maana siku za Ramadhani watu hufanya israfu nyingi.
Na ibada zikawa ziko kidogo. Kwa hivyo tuwe na
utaratibu
kabisa jikoni.
Mtazamaji, kufikia hapo ndipo natamatisha jamvi leo la leo. Jamvi la leo ikiwa bila shaka jamvi lenyewe ni la Iftar na Chef Maliha. Shukran, hadi wakati mwingine. Mimi naitwa Sity Shan.
Na mimi naitwa Maliha Mohamed. Saum Makbul.
Wa Ramadhan Karim. Maasalam.